Serikali jumuishi zilisheheni katika mazishi ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were Oyugis Kasipul katika kaunti ya Homa Bay, huku baadhi ya wandani wa Raila wakiwataka wale ambao hawajapendezwa na broad-based na hatua ya rais kuungana na Raila kuheshimu uamuzi huo, wakisisitiza kuwa wataendelea kushirikiana na serikali hii yake Rais William Ruto. Kadhalika, kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi wengine ambao walikuwepo kwenye mazishi hayo wametaka uchunguzi wa mauaji ya mbunge huyu kufanyika kwa upesi.
Ni safari ya mwisho ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, huku halaiki ya wananchi sawa na viongozi akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga wakimiminika nyumbani kwake Oyugis Kasipul kumwaga Were. Kadhalika, mazishi yake Were yaligeuka kuwa uwanja wa siasa, huku viongozi wa ODM wakionekana kupigia upatu muungano wa broad-based, japo wengine wakisema kwamba wataendelea kukosoa serikali, hatua ambayo kinara wa ODM Raila Odinga anasema ni hakika kila mmoja kuwa na sauti yake, kwani hiyo ndiyo demokrasia.
Yes, in a political party there's always differences of opinion on some issues. But the political party itself must have a firm stand on a particular issue. And that's why people can talk and talk this way and this way. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party. And the spokesman of the party is usually the Secretary General, Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
From there, I expect total 100 support from the party, starting with the Secretary General. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government.
Kweli ama ni uongo? It is very unfair. Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie, kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu.
Wito wa kuhakikisha kuwa haki inatendeka pia ulisheheni katika siasa hizo, kinara wa ODM akikemea vikali huuni ambao unashuhudiwa katika siasa, na zaidi akitaja kuwa mauaji ya Were kama ya kisiasa.
And we know that this is actually as a political assassination. Political assassination is, we know it in this region. We've seen people who have been assassinated. We knew Tom Mboya was assassinated. He was shot by Mr. Njenga. But Njenga talked of the big man who was never arrested. You've seen others.
Also carried out this cowardly act and encourage the law enforcement agencies, the Office of the DCI, the DPP, and we in Parliament have also done our bit by helping to see the movements, the associations, and all issues around our MP on the fateful day.
Viongozi wakitaka idara husika kuharakisha uchunguzi. Viongozi na familia ya Were wakimwomboleza kama kiongozi jasiri na ambaye aliwapenda watu wa Homa Bay, kinyume na picha iliyotolewa kwa mitandao ambayo inadaiwa kuwa ilikuwa kampeni ya kumpaka tope marehemu Were.
We want to find the owners of the dogs. We want to get who ordered the hit on Sir Charles Ong'ondo Were. And as the bishop preached earlier, we are not asking those questions for vengeance. Because in the book of Romans, the Lord says, vengeance is mine, I, the Lord, shall repay.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.
Naam.